Niwashukuru ndugu zangu, marafiki, ndugu jamaa kutoka maeneo mbalimbali walikotoka kuja kuungana nasi katika uzinduzi wa kampeni huu katika kata ya Lualaje, kitongoji cha Kiselu. Ndugu zangu wananchi, kabla sijaomba kula kwenu, niombe tu kwa muhtasari niyaseme machache niliyoyafanya wakati huo nikiwa diwani miaka 10 iliyopita. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wananchi mliohudhuria kwenye mkutano huu, mwaka 2010 wakati nachukua kata hii barabara ya kilomita 40 kutoka Lupa mpaka Lualaje ilikuwa haijawahi wekwa kifusi hata kilomita 1. Lakini mpaka nasimama mbele yenu tumethubutu kujaribu kuweka kifusi kilomita 10 na moja hiyo tumeimalizia msimu huu. CCM oye! Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na changamoto ya daraja letu la Mtokonde. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti amelielezea. Kila siku wenzetu wa Konde walikuwa wanachoma daraja lile, lakini kwa kudura za Mwenyezi Mungu tulipambana tukafanikiwa kulibadili kuwa la zege badala ya kuwa la mbao. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunachukua kata hii pia kulikuwa na matatizo ya ufaulu kwa wanafunzi wetu katika shule za msingi, katika shule zote mbili. Nimechukua kata hii ufaulu ukiwa ni kati ya watoto 3 mpaka 8. Hao ndio watoto waliokuwa na faulu katika sekondari, katika shule zetu za msingi kuelekea sekondari. Naomba niwathibitishie, hadi sasa ufaulu wa wanafunzi kwenye kata ya Lualaje umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana, kutoka wanafunzi 8 hadi wanafunzi 79. Kwa sasa tunapeleka wanafunzi kati ya 49 na 79 kwenye shule yetu ya sekondari ya Isangana ambayo ndio kata inayoshare kwa ajili ya kuwapeleka watoto wetu sekondari. Ni hatua kubwa, ni hatua ya kimaendeleo. Si kwamba wakati ule walimu hawakuwepo, usimamizi ulikuwa mbovu. Si kwamba madarasa hayakuwepo, usimamizi ulikuwa mbovu. Tumekwenda tumerekebisha, Mheshimiwa Mwenyekiti. Walimu ni wale wale wakina Mwangomo, walimu ni wale wale wakina Kitalika, ndio hao hao walioweza kuleta mabadiliko kwa sasa. Sasa hivi Lualaje ukihitaji form 4 wala sio wa kutafuta tena. Ukihitaji form 6 wala sio wa kutafuta tena. Wengine tunao hapa akina Gabriel, makatibu wetu wa vijana. Tuna makatibu wasomi. Tunaona vijana wetu, lakini wengine wapo akina Anyitike pale, wapo Amkozi pale, wasomi. Tumewapa taasisi zetu waweze kuziongoza. Yote haya ni mafanikio ndani ya miaka 10. Naomba niwahakikishieni, baada ya uchaguzi tutakwenda na kasi ya ajabu kuhakikisha jengo letu la OPD linakwisha na hatimaye tunaanza kupata huduma pale. Na kwa bahati nzuri sana jengo letu limekwisha pendekezwa na halmashauri chini ya mwenyekiti Bosco Mwanginde na makamu wake Ramadhani Shumbi, limepelekwa TAMISEMI. Kwa hiyo Mungu akijalia, tumuombe sana Mheshimiwa Magufuli apite, naamini tutatoa kura za heshima. Tumuombe sana Mheshimiwa Masache, naamini tutatoa kura za heshima. Mungu akijalia, TAMISEMI watafanya chochote kuhakikisha tunapata kituo cha afya kilicho bora na kizuri kama kilivyo kituo cha afya cha Mtambe. CCM oye! Niwaombe ndugu zangu, tunatambua namna tunavyopata shida, tunatambua namna tunavyohangaika. Kuna suala la mpango wa barabara, makamu mwenyekiti ananikumbusha kwa sababu tunakuwa tunapitia pamoja. Mpango wa barabara ya Lualaje Matwiga, tunataka Lualaje miaka 5 ijayo isiwe Lualaje ya kupitia Lupa ili uende Matwiga. Tunataka Lualaje ya kutoka Chunya unaingia Mapogolo, unaingia Selewe, unaingia Mbanga, unaingia Mpembe, unaingia Mwiji, unaingia Lualaje, hatimaye unaingia Mtanila, hatimaye Isangana. CCM oye! Tunataka tuitengeneze Lualaje ya kihistoria, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ninaombeni jambo moja, tusirubuniwe, tusidanganywe. Mwaijanda natosha. Mwaijanda natosha, hakuna sababu ya kumuongezea mtu mwingine wa pembeni. Mwaijanda natosha. Tumefanya mengi Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika hiyo miradi niliyoitaja Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mimi binafsi nimechangia. Kituo cha afya Lualaje nimechangia shilingi milioni 1,700,000 kutoka mfukoni mwangu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasomesha watoto yatima ambao mpaka nasimama mbele yako amegharimu shilingi milioni 1,862,000 Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimechangia mchango kwenye zahanati ya Mwiji ambayo sasa inaelekea ukingoni. Tangu kisajili kijiji cha Mwiji hakijai kuwa na zahanati. Nimechangia shilingi 500,000 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ya Mwiji. Lakini nimepeleka mfuko wa Mheshimiwa diwani shilingi milioni 5 katika zahanati ya kijiji cha Mwiji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimechangia kwenye shule ya msingi Lualaje ununuzi wa vitabu jumla ya shilingi 300,000. Nimechangia ukarabati zahanati ya Lualaje jumla ya shilingi 350,000. Nimechangia kutengeneza daraja letu la Lualaje jumla ya shilingi 300,000. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara yetu imekuwa na changamoto. Kwa hiyo wakati fulani Mwaijande amekuwa akijitoa. Mpaka sasa tumechangia jumla ya shilingi 690,000 kutoka mfuko wa Mwaijande kuhakikisha barabara yetu inapitika kwa mazingira yote. Kwa hiyo naitambua vizuri sana Lualaje Mheshimiwa Mwenyekiti. Naifahamu vizuri changamoto zake Mheshimiwa Mwenyekiti. Hata hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, hatujachoka. Nimeanzisha utaratibu wa kuboresha elimu ya msingi kwenye shule za Lualaje.
Jambo letu, jambo lenyewe ni la maendeleo. Ndio maana tunasimama hapa kuja kuomba kura ili tufanye jambo la maendeleo. Kwenye ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, madiwani wote, wabunge wote wamekabidhiwa ilani. Ile ilani unaisemea jambo linalokuhusu wewe kwenye kata yako, kwa sababu ni kitabu kikubwa, kimeeleza mipango yote inayotarajiwa kufanywa. Sasa kwa sisi Lualaje, Mheshimiwa Mwaijande ana majukumu makubwa ya kufanya. Sasa wana Lualaje, kama sifa za Mwaijande tu zipo hivi hivi, kuna sababu ya kumfikiria Mwangunja? Ndugu zangu, unamfikiria Mwangunja umpeleke wapi? Ataenda kupokelewa na nani kule halmashauri? Mwangunja hana ukoo. Ataenda kuonana na meneja wa TARURA wapi? Ofisi hazijui Mwangunja, hata namba za simu hana. Atakutana na mkuu wa wilaya wapi? Ni ukoo mwingine. Mkuu wa wilaya atamuona jukwani. Tunamchagua Masache, atakutana naye wapi kuteta maendeleo? Ndugu zangu, naomba tusifanye makosa. Una shida, Mwaijande anatoa. Mnataka nini wana Lualaje? Lakini kwa utulivu huu naamini wana Lualaje, tarehe 28 tunaenda kumchagua Mwaijande.
Na huku Lualaje kwa kweli nimefurahi sana baada ya kuona mambo mazuri ambayo yanafanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nimeona nikiondoka bila kusema, inawezekana mwishoni nikakosa nafasi ya kushukuru kwa wanalualaje. Wanalualaje kwa kweli mmeonyesha ushirikiano mkubwa sana, hasa wale wenzetu ambao walikuwa wanashindania kile kiti na mheshimiwa, wamejitahidi sana kuonyesha mshikamano, na ndio uzalendo. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ninachoomba tu kwa mheshimiwa, kwaya mbalimbali zimeimba mahala hapa, zimejaribu kutoa ujumbe, zilikuwa zinaonekana zinatuburudisha, lakini zina ujumbe ndani yake. Zimezungumza mambo ya barabara, zimezungumza mambo ya maji, mambo ya shule, mambo ya umeme, unaona. Kwa hiyo mheshimiwa, tumuombee kwa kweli, ili tarehe 28 kula zote za ndio zielekee kwake, ili akaweze kukamilisha yale ambayo tumekuwa tunayaomba. Lakini pia niombe kula za ndio kwa ndugu yetu Masache Kasaka. Ndio maana nimesema mimi ni mwanalualaje. Utasema kwa nini unamuombea Kasaka huko? Unaona, Kasaka anatufaa sana. Sisi tulikuwa naye jiji la Mbeya pale. Ni mwanasheria mzuri na ana dira ya maendeleo. Kwa hiyo tusifanye kosa. Lakini pia kwa Mheshimiwa Magufuli huko ndio siwezi kusema zaidi, kwa sababu mengi yanaonekana nayofanya. Sasa ukiona mtu anaanza kubeza, basi anakuwa amekosa ya kusema. Kwa hiyo niwashukuru sana wanalualaje. Kuna wazee wangu, kuna vijana wenzangu, kuna watoto naona wamejaa. Ni dira ya baraka njema. Tushirikiane, tumweke madarakani Mwaijande, tumweke madarakani huyo Kasaka na Mheshimiwa Magufuli kwa kula zote za ndio za kishindo hiyo tarehe 28 Oktoba.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu.
Wewe tu.
Basi ondoa shaka.
Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.